Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi ra. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu Mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar na mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya urais wa Zanzibar. Ndugu zangu viongozi wote, wanachama wenzangu, wananchi wapenda amani, salamu aleikum. Na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuruni wafanyabiashara wote mliojitokeza kuja hapa kumsikiliza Mheshimiwa Rais, lakini mna mambo yenu, lakini mumsikilize sera na mipango yake ya baadaye katika miaka 5 ijayo. Huu ni mwendelezo wa kampeni zetu ambazo tunaendelea kuwa nazo kabla ya kufika kupiga kura tarehe 29 mwezi huu Oktoba. Sasa kabla hatujatiki, tunahitaji kuwapa watu sera zetu. Ndani ya miaka 5 iliyokuja, ndani ya miaka 5 tulipokuja hapa kuomba ridhaa zenu kuweza kuongoza nchi hii, Rais aliwaahidi atatengeneza mazingira bora kwa wafanya biashara wote wa Zanzibar na maeneo yoyote yaliyokuwepo. Na leo tumekuja tena kuwaambia muone sera zetu za miaka 5 ijayo kwa ridhaa yenu, na Mungu akitujalia tuongoze nchi hii. Kwa nini tuliwaomba wafanyabiashara miaka 5 iliyopita na hii inayokwenda? Kwa sababu yale mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi amewatekelezea. Na Chama cha Mapinduzi hakikukosea kumteua kiongozi wake huyu tuliokuja naye leo. Tumekuja kumtambulisha mbele yenu, na huyu sio mwingine bali ndiyo Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko mbele yenu. Dr. Mwinyi, Chama cha Mapinduzi tuliona ana sifa nyingi za kuweza kuiongoza nchi hii. Lakini mimi naomba ruksa yenu nitaje machache sana. Moja, Dr. Mwinyi ni mwadilifu, kiongozi ambaye anatoa ahadi anaitekeleza. Ndani ya miaka 5 yetu alifanya mambo mengi kwenye Zanzibar yetu. Na Zanzibar leo alhamdulillah tunaiona kila kichochoro, kila kona, Zanzibar yetu inang'ara. Dr. Mwinyi ni kiongozi mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu na ndiyo kiongozi anayowapenda watu wake. Kazi na utu. Dr. Mwinyi anafanya kazi Zanzibar ya wananchi, lakini ana utu wa kupitiliza. Ni kiongozi ambaye yuko tayari kuwatumikia Wazanzibari wote. Mimi wakati mwingine mpaka namuuliza Dr. Mwinyi, wewe unalala kwa kuwatumikia hawa Wazanzibari? Dr. Mwinyi halali. Na mengi zaidi. Tulipokuja mara ya kwanza alisema yajayo ni neema tu. Lakini nataka niwaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, na nimesimama kama kiongozi mkuu wa chama hapa Zanzibar, yajayo ni neema zaidi. Huyu ni kiongozi imara, sio mbabaifu, sio mbabaifu, na kiongozi ambayo anahubiri amani na utulivu kwenye nchi yetu. Hajawahi kwenye mdomo wake kuhubiri matendo yaliyokuwa sio ya amani. Na huyo ndiyo kiongozi. Nani katika sisi haipendi amani hapa? Sote tunapenda amani, na huo ndio msingi wa maendeleo. Lakini kabla sijachukua nafasi muhimu sana ya kumwombea kura, niwakumbushe Wazanzibari na wafanyabiashara wote waliokuwepo hapa, mkikichagua Chama cha Mapinduzi ndiyo mmechagua maendeleo yenu. Mkimchagua Dr. Mwinyi ndiyo mmechagua maendeleo yenu.
Mkimchagua Dr. Samia ndio mmechagua maendeleo yenu. Sasa Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha au sijawaambia hawa kidogo waseme chochote, nataka kuchukua dot muhimu sana ya kuomba kura. Kura yangu ya mwanzo namuombea mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke jasiri aliyethubutu kutenda mambo mazuri ndani ya Tanzania. Nafasi ya pili, na kwa heshima kubwa sana, nimwombee kura daktari wa maendeleo, daktari wa binadamu, Daktari Hussein Ali Mwinyi yupo mbele yenu. Ndiyo kiongozi aliyethubutu ndani ya miaka yote kuigeuza Zanzibar kwa miaka 5 peke yake. Marais wetu wote waliokuweko hapa walifanya mambo mazuri, lakini yeye amezidisha uzuri wake. Nichukue fursa hii kuwaombea kura waheshimiwa wabunge wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii kuwaombea nyinyi wa Mji Mkongwe, njoni hapa na Malindi, mkae hapa mbele tuwaone kidogo. Na nyinyi mnapendeza kama mimi au mjapendeza? Tulisema tunataka kuleta viongozi vijana wenye nguvu ya kuweza kulitumikia taifa hili, na hawa wako tayari kuwatumikia wananchi wa Malindi na vitongoji vyake vyote. Lakini niwaombee kura waheshimiwa wawakilishi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, akiwemo ndugu yetu Abdul Ghani. Lakini nichukue fursa hii kuwaombea kura madiwani wangu wote Hadija Mbili pamoja na wote wa chama. Atatengeneza mazingira bora kwa wafanya biashara wote wa Zanzibar na maeneo yoyote yaliyokuwepo. Na leo tumekuja tena kuwaambia muone sera zetu za miaka 5 ijayo kwa ridhaa yenu, na Mungu akitujalia tuongoze nchi hii. Kwa nini tuliwaomba wafanyabiashara miaka 5 iliyopita na hii inayokwenda? Kwa sababu yale mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi amewatekelezea. Na Chama cha Mapinduzi hakikukosea kumteua kiongozi wake huyu tuliokuja naye leo. Tumekuja kumtambulisha mbele yenu, na huyu sio mwingine bali ndiyo Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko mbele yenu. Dr. Mwinyi, Chama cha Mapinduzi tuliona ana sifa nyingi za kuweza kuiongoza nchi hii. Lakini mimi naomba ruksa yenu nitaje machache sana. Moja, Dr. Mwinyi ni mwadilifu, kiongozi ambaye anatoa ahadi anaitekeleza. Ndani ya miaka 5 yetu alifanya mambo mengi kwenye Zanzibar yetu. Na Zanzibar leo alhamdulillah tunaiona kila kichochoro, kila kona, Zanzibar yetu inang'ara. Dr. Mwinyi ni kiongozi mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu na ndiyo kiongozi anayowapenda watu wake. Kazi na utu. Dr. Mwinyi anafanya kazi Zanzibar ya wananchi, lakini ana utu wa kupitiliza. Ni kiongozi ambaye yuko tayari kuwatumikia Wazanzibari wote. Mimi wakati mwingine mpaka namuuliza Dr. Mwinyi, wewe unalala kwa kuwatumikia hawa Wazanzibari? Dr. Mwinyi halali. Na mengi zaidi Tulipokuja mara ya kwanza alisema yajayo ni neema tu, lakini nataka niwaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, na nimesimama kama kiongozi mkuu wa chama hapa Zanzibar, yajayo ni neema zaidi. Huyu ni kiongozi imara, sio mbabaifu, sio mbabaifu, na kiongozi ambayo anahubiri amani na utulivu kwenye nchi yetu. Hajawahi kwenye mdomo wake kuhubiri matendo yaliyokuwa sio ya amani. Na huyo ndiyo kiongozi. Nani katika sisi haipendi amani hapa? Sote tunapenda amani, na huo ndio msingi wa maendeleo. Lakini kabla sijachukua nafasi muhimu sana ya kumwombea kura, niwakumbushe Wazanzibari na wafanyabiashara wote waliokuwepo hapa, mkikichagua Chama cha Mapinduzi ndiyo mmechagua maendeleo yenu. Mkimchagua Dr. Mwinyi ndiyo mmechagua maendeleo yenu. Mkimchagua Dr. Samia ndiyo mmechagua maendeleo yenu. Sasa Mheshimiwa Rais, kabla sijakukaribisha au sijawaambia hawa kidogo waseme chochote, nataka kuchukua dot muhimu sana ya kuomba kura. Kura yangu ya mwanzo namuombea mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mwanamke jasiri aliyethubutu kutenda mambo mazuri ndani ya Tanzania. Nafasi ya pili, na kwa heshima kubwa sana, nimwombee kura daktari wa maendeleo, daktari wa binadamu, Daktari Hussein Ali Mwinyi yupo mbele yenu. Ndiyo kiongozi aliyethubutu ndani ya miaka yote kuigeuza Zanzibar kwa miaka 5 peke yake. Marais wetu wote waliokuweko hapa walifanya mambo mazuri, lakini yeye amezidisha uzuri wake. Nichukue fursa hii kuwaombea kura waheshimiwa wabunge wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii kuwaombea nyinyi wa Mji Mkongwe, njoni hapa na Malindi, mkae hapa mbele tuwaone kidogo. Na nyinyi mnapendeza kama mimi au mjapendeza? Tulisema tunataka kuleta viongozi vijana wenye nguvu ya kuweza kulitumikia taifa hili, na hawa wako tayari kuwatumikia wananchi wa Malindi na vitongoji vyake vyote. Lakini niwaombee kura waheshimiwa wawakilishi wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, akiwemo ndugu yetu Abdul Ghani. Lakini nichukue fursa hii kuwaombea kura madiwani wangu wote hadi Jambili pamoja na wote wa chama.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online